Uko hapa? Baadaye tukuje hapa. Uko hapa? Muulizane hapo, uko hapa? Eh? Baadaye tukuje hapa, uko hapa? Baadaye niye muulizane, uko hapa? Na wale waulizane, uko hapa? Na sisi hapa tuulizane, uko hapa? Bwana asifiwe. Unajua mtu anaweza kuwa hapa na hayupo. Ako hapa na akili isijue iko wapi.
Urashobora kuba ari hano ariko ubwenge atariho buri.
Ndio maana ninauliza kama uko hapa ili ukue hapa na akili yako yote.
Mpamvu bajije uri hano kugira ngo ube hano ubwenge bwawe bwose.
Bwana asifiwe. Neno la Mungu linaongea hivi.
Ijambo ry'Imana riravuga ati
Ati mpumbavu unaweza ukamtwanga kwa kilo pamoja na ngano.
igifu ushobora kugisekura mu isekuru hamwe n'ingano.
Huyu mtu tabia zake bado zitabaki zikibanana na yeye.
Uyu muntu ingeso ziwe n'ubundi zobandanya zingana nawe,
Bwana Yesu asifiwe. Bado zitabaki zikifanya aje? Zikibanana na yeye.
nawe.
Sikiliza vile French inasema. Même si tu piles une personne stupide comme au pile de grès dans un mortier, sa bêtise lui colle toujours à la peau. Bwana asifiwe sana. Mabaya yake inabaki inamshika kwa ngozi yake.
Ibibi vyiwe biguma bimufata ku ruhu rwiwe.
Bwana asifiwe sana. Leo ni Sunday ya kwanza
Uyu munsi ni wa Mungu wa mbere w'umwaka.
ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mengi tumefunza.
Ni byinshi twigishijwe.
Tulikuwa na siku 3 za kumalizia mwaka.
Ni menshi tudakwiye kurangiza umwaka.
Ni mengi tumefunza huko ndani.
Ni menshi twize ngaho indani.
Acha leo nirudi nyuma
Reka uyu munsi usubire inyuma
ili uangalie wewe ni nini ambayo ingali inashika ngozi yako.
kugira ngo urabe wewe ni igiki gifashe uruhu rwawe.
Ingawaje tumepitia ile mafundisho zote, ingawaje tumefanya hiyo siku 3, ni nini ingali inakushika?
Nubwo twaciye muri ayo nyigisho zose, nubwo twasenze iminsi 3, ni igiki kandi kigufashe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambayo haijatoka
Ni igiki kitaravaho
ili usingelizubaa ukapitia tena hii mwaka
kugira ngo ntutubare kandi uyu mwaka uwucemwo ukuri kwa kundi nyene?
na ungali yule yule? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ndio maana nimekuja na hili neno.
Niyo mpamvu mfata n'iri jambo.
Jamani, tuliingia kwa kimo sisi sote mwaka mzima.
Nshuti, twinjiye mu isekuru twese umwaka wose.
Yesu akatutwanga humo ndani, akatuchanganya na mambegu za mahindi, akatuchanganya na mambegu za ngano, na hizi mbegu za mahindi.
Yesu aradusekura indani, aducanganyamo n'imbuto z'ibigori, aducanganya n'imbuto y'ingano n'izi mbuto z'ibigori, akaduhura hamwe, aduhura kugira ngo duhinduke n'ibigori y'imigisha yacu, ino ngano y'imigisha yacu.
Hapo anatuchanga pamoja, akitutwanga ili tubadilike, na hii mahindi iwe baraka zetu, hii ngano iwe baraka zetu. Lakini kama hizi ngano, kama hizi mahindi zikasagwa ndani ya hiki kinu na tukatoka ndani vile
Ariko nimba zino ngano, nimba bino bigori nibyasekurwa muri iryo sekuru tukava kwa kundi nyene ataguhinduka, tahura yuko guhezagirwa
bila kubadilika, elewa ya kwamba kubarikiwa, wengine wataiona kwa macho, kuitumia itakuwa ngumu, wengine kuifikia itakuwa ngumu, wengine wataipata na iwachanganye.
abarezi babona mu maso, kubikoresha biza bigoye, uwundi ngo hashike biza bigoye, abandi bazoyironka hama ibacanganye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niko ninakuambia hivi, ni nini ambayo ingali
Niyo mpamvu ndakubwira ati ni igiki gisigaye kugira ngo ugikureho?
utoe ili itakapofika hata mwezi wa 4
None no mu kwezi kwa kane
tuone mambo makubwa sana yamefanyika kwa maisha.
tubone ibintu bihambaye cyane byakoretse ku buzima bwawe.
Tukienda kufika mwezi wa 6,
Dushitse ku kwezi kwa gatandatu,
huwa unasimama hata wewe peke yako,
nawe ubwawe uza uhagarara wiraba, ukabwira Imana by'ukuri narakubonye.
ukijiangalia unamwambia Mungu, yenyewe nimekuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Unajua kuna kuona Mungu
Urazi hari kubona Imana,
na kuna kumuona.
hari no kumubona.
Sijui umeona ninazungumza aje.
Sinzi sinabivuze gute, ni ijambo rimwe
Hii ni neno moja, lakini ninaizungumza tofauti.
ariko ndabivuga bitandukanye.
Kuna kuona Mungu na kuna kumuona.
Hariho kubona Imana, Hariho no kumubona.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaweza ambia mtu,
Akusha kubwira umuntu,
nimeona fulani alikuwa akipita kule,
nabonye kanaka yakarengana hariya.
Na kuna vile unaweza ambia mtu,
Kandi kusha kubwira umuntu, nabonye kanaka.
nimeona fulani. Hisi kuna utofauti, Kuna kumuona mbali na kuna kumuona hapa.
Aha hariho itandukaniro. Hari kumubonera kure, Hari no kumubonera hafi.
Ukikutana na mtu anakuuliza,
Uhuye n'umuntu akakubaza,
uliona fulani?
Wabonye kanaka?
Eh, nilimuona.
Namubonye.
Inamaanisha nilimuona,
Bisobanura ko namuboneye kure.
Lakini mtu anakuuliza, umeona fulani?
Ariko umuntu akakubaza, Wabonye kanaka?
Nimemuona.
Namubonye.
Hapa ninaongea nimemuona, ninaiongea na uhakikisho, nimemuona.
Aha mvuze namubonye, ndayivuga mpakikishije, Namubonye.
Bwana asifiwe sana.
Yesu nashimwe.
Ni ile niko ninatafutisha leo ili wewe uone Mungu na uhakikisho,
Iyo niriko ndarondeza uyu munsi kugira ngo wowe ubone Imana wahakikishe ko wamubonye.
Nimemuona.
Namubonye.
Huyu anaongea nimemuona,
Uriko aravuga ati namubonye, N'umutima utuje.
na roho inatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kuna kuongea ati nimeona Yesu
Hari kugira ati nabonye Yesu, N'umutima.
na roho iko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uangalie wewe
Niyo mpamvu urabe wewe, ni iki gisigaye?
ni nini Na wewe ambao ulikuwa haujatoa yote ambayo ulikuwa nayo, si leo uitoe.
Nawe utari bwakureho byose ufise, Uyu munsi ubikuraho.
Acha nikwambie, hakuna maisha mazuri
Reka nkubwire, nta buzima bwiza kuba
kuishi na unampenda Mungu, unamjua kwa maisha yako, unamheshimu kwa maisha yako, unamwogopa kwa maisha yako, unamtii kwa maisha yako.
ukunda Imana, umuzi ku buzima bwawe, umwubaha ku buzima bwawe, umutinya ku buzima bwawe, umwumvira ku buzima bwawe.
Hii ndio kukuwa mzima.
Iyo ni muzima.
Uliza mwenzako hivi, wewe ni mzima?
Baza mugenzi wawe ati, Ubu ni muzima?
Bwana Yesu asifiwe. Ati, wewe ni mzima?
Ati wowe uri muzima?
Uzima yamaanisha nini?
Kuba muzima bisobanura iki?
Kuwa mzima yamaanisha nini?
Kuba muzima bisobanura iki?
Kukuwa mzima
Kuba muzima
si kupumua tu.
Ntabwo ari kugabanuka gusa.
Mtu anaweza pumua na hayuko mzima.
Umuntu ashobora guhema atari muzima.
Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua kama yule anayetembea ndani ya dhambi huwa anapumua lakini hayuko mzima?
Mbe urazi yuko ugendera mu cyaha aba ahema ariko atari muzima?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakuambia uulize mwenzako, wewe uko mzima?
Ubwira na mugenzi wawe, Uri muzima?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kukuwa mzima
Kuba muzima
ni kuwa na Yesu.
Ni ukuba ufise Yesu.
Mwenye iko na Yesu, huyu ako mzima
Ufise Yesu, uri muzima 100%.
Sasa tunaenda kuhesabu.
Tugiye guharura rero.
Uulize mwenzako hivi, uko mzima pasenti
Baza mugenzi wawe ati, uri muzima kurusha zingahe?
Bwana asifiwe. Uko mzima pasenti.